Karibu Shafii TV Online ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu. Tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.
Ebana, inakuwaje wapenzi wafuatiliaji wa Shafii TV? Bila shaka mko poa na mnaendelea kuenjoy kila habari mpya ambayo tunaidropisha kupitia YouTube channel yetu ya Shafii TV. Ebana, moja kati ya stori kubwa ambayo inaongelewa sana mtandaoni this time around kutokea maeneo ya kusini, inazungumzia mkoa wa Lindi, wilaya ya Nachingwea, ni mpambano ambao ulikuwa umefanyika katika ukumbi wa NR. So ni mpambano wa ndondi tunaweza kuita kati ya mtu mzima IddyClassic akiwa na mtu mzima Koplo. Ebana, last time tulikuletea full time ya mpambano wa mtu mzima IddyClassic pamoja na mtu mzima KoploNayali. Sasa moja kati ya vitu ambavyo nimevinoti ni kwamba baada ya kuposti huo mpambano kupitia YouTube channel yetu, watu wengi wamekuwa wakikomenti kwa maoni tofauti tofauti, na tukaona sio mbaya, bora this time around tukuletee uchambuzi wa mpambano huo kati ya mtu mzima IddyClassic vs KoploNayali. Bana, ni ngumi jiwe, of course utakuwa unamuona IddyClassic ambavyo yuko strong, pia utakuwa unamuona Koplo japokuwa alikalishwa na mtu mzima IddyClassic. Bana, kabla hatujaendelea na uchambuzi wa mpambano huo, tuchukue muda huu kuwashukuru wote ambao tayari mmesha subscribe kupitia YouTube channel yetu ya Shafii TV Online, lakini pia shout nyingi ziwaende wote ambao mnatumia muda wenu mwingi kufuatilia kila updates, video session pamoja na exclusive interview zote za mastaa wa Bongo, Nigeria pamoja na East Africa kiujumla. Mbali na hayo, tuchukue pia muda huu kuwakumbusha wote ambao ndo mara yenu ya kwanza mnatembelea katika YouTube channel yetu ya Shafii TV. Hapo chini ya video hii kuna maneno yanasomeka subscribe, yapo kwenye button nyekundu. Hakikisha unayabonyeza, pia una kliki alama ya kengele ambayo itajitokeza, wazungu wanaita ku turn on notification, ili uwe mtu wa kwanza kupata kila taarifa ya habari mpya ambayo tunaidropisha kupitia Shafii TV. Bana, let's go na uchambuzi wa mpambano kati ya mtu mzima IddyClassic pamoja na KoploNayali. Bana, mpambano ulikuwa ni mkali. By the way watu walikuwa wamependa the way ambavyo IddyClassic alijipanga pamoja na mtu mzima KoploNayali, japokuwa kulikuwa na utimu, nafikiri utakuwa unafahamu kwamba hata timu za mpira pia kuna mashabiki wa let's say Simba, mashabiki pia wa Yanga pamoja na timu tofauti tofauti. Na kwenye mpambano huu kulitengenezwa makundi. By the way pia tuliona timu Koplo pamoja na timu IddyClassic. All in all ni kwamba mpambano ulitisha kinomanoma. Bana, kupitia pambano hili watu wengi waliamini kwamba IddyClassic atakalishwa na mtu mzima Koplo kutokana na the way ambavyo Koplo amejaajaa. Tunafahamu kwamba Koplo ana minyama, lakini IddyClassic yuko normal, lakini yuko strong zaidi. So watu wengi walikuwa wanasema Koplo lazima atamkalisha IddyClassic, japokuwa kuna comment nyingi za wadau baada ya kuposti full mpambano kupitia Shafii TV walisema kwamba bana, hilo pambano design kama hawakuzingatia usawa, kwani japokuwa Koplo ana minyama lakini ana uzito mdogo kuliko mtu mzima IddyClassic. Lakini kuna wengine ambao walisema kwamba bana, Koplo hajawahi kabisa kufanya pambano kubwa, lakini IddyClassic ameshafanya mapambano kibao uko Dar es Salaam, pamoja na comment tofauti tofauti ambazo walizitoa mashabiki wa Koplo baada ya Koplo kukalishwa na mtu mzima IddyClassic. Bana, ni miongoni pia lakini mwa mapambano ambayo yaliwavuta watu wengi wa wilaya ya Nachingwea kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanamsapoti Iddy, lakini pia na wengine wanamsapoti mtu mzima Koplo. Narudia tena bana, Koplo alikalishwa bana, ni raundi ya kwanza tu, dakika kadhaa baada ya kufanya mapambano. Bana, Iddy tunafahamu kwamba yuko strong, so alimkalisha mtu mzima Koplo, na end of the day Koplo akasepa kabisa bana nje ya uringo, na watu wakawa wanampepea, wanamwagia maji.
Design kama alichezea bonge moja la kichapo. Of course utakuwa unamuona IddyClassic akiwa anamvizia mtu mzima KoploNayali, na timu Koplo pia walikuwa wanamwambia pia Koplo amuue Iddy, lakini Iddy alisema kwamba bana, sitoruhusu mtu mzima Koplo anichezeshe kichapo, kwani ngumi yake itakuwa ni ngumi kubwa ikiingia mwilini mwa IddyClassic. Bana, marefali walikuwa fresh, mpambano pia ulikuwa poa, japokuwa mtu mzima Koplo alikalishwa. Sasa sisi hatuna la ziada, lakini tuchukue pia fursa hii kuwapa nyie ambayo mnatufuatilia, kama una chochote ambacho ungependa kuongezea, unaweza uka drop comment yako hapo chini na tutapita nayo moja kwa moja. Ukilike pia na kushare itakuwa kizazi kinoma noma. Instagram, Facebook pamoja na Twitter tunatumia jina moja tu la Shafii the Honest. So hakikisha unaungana nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii, itakuwa kizazi kinoma noma. Bana, mimi na sign out muda huu na tutakutana tena muda mwingine tena na updates nyingine tena ambazo zitakuwa zinaendelea ku make headline. Kwa ambao mmesha subscribe, hamtopitwa na habari zote za michezo, siasa, uchumi, burudani pamoja na elimu. So bye bye, hivyo yani.